Wewe peke unaambia Mungu, eske huyu ni wa mapenzi yako? Na wewe peke Mungu anapasha kukuongoza kufatana na mandoto zako. Unaona Mungu anasaidiana maneno ya vile. Lakini mimi nasema juu ya ile ya kusema kulomba lomba kotea bafie ni no. Ni mubaya sana. Kama garçon anajisikia kupatia safa, mais hapana kumulomba, ni mubaya sana.
Ndio. Asante sana.
Sawa.
Apatie oui. Ndio, naye vraiment iko na neno kabisa. Papa Chimanga karibu, sababu débat ni ya mrefu, tunapasha hata kuendelesha, tutapanga ingine siku tutabacommuniquer. Haleluya. Amen.
Débat iko mrefu sana, sio kama ndarépondre ku nani gani. Bon, kuyangu conseil yenyewe nani Dalo Loya alisema ile ya kusema que mama alimwambia hivi na vile ni kweli. Bon, na ku culture hata tukipenda tukiangalia surtout mimi kwenye nilikomalia na kwa église yenye tulikomalia kula avant que tuingie hapa, frère ilikuwa iko totalement interdit, banakatala frère hawezi kupatia fille kitu kama hayafanya un pas dans familia ya nani ya mwanamke. Pourquoi? Na ukiangalia hata kwa ngambo wa Kasai kule, ini fille iko interdit kukamata kitu kya mwanaume mbele ya wakati, na garçon na hawezi kula kwa fille. Kama ulishamwambia fille kama mimi nakupenda na kuoa, pourquoi walikuwa wanatia ile mamipaka? Hautafika, utaona mtatembea na rafiki yako, yeye atakula, mais wewe mwenyewe ulisema utaoa au utakula pale. Ilikuwa iko ni mpaka. Maana ku église ilikuwa ni hivi. Kama we frère unapenda fille, avant que umupende, unaenda kwanza unaonana na kiongozi wa mquartier yenu, kulikuwa kwa macellule, unaonana na mquartier, naambia mimi napenda niongee na fille fulani, atakuaccorder, unaenda muongea na fille. Fille naye mnaenda kutana naye munjia, na ataambia ba parents yake que fulani atakuya kunitembelea ama frère fulani atakuya kunitembelea, amutaongea mubarabara, na pia batamwambia pia que hauna na droit ya kukula kitu ya kwabo ule garçon au kamata kitu ya kumkono. Na frère ne ba parents ya pia atamwambia hauna na droit kupatia fille yetu kitu, mais maongezi mngo mnakuongea, na ile ilikuwa inasaidia watu kukuwa na utaratibu. Mena kitu kenye kiko pale ni kitu gani? Ni kitu ya kutembea mu mapenzi ya Mungu. Nikizani kenye mama Rebeka anasema kweli, ile wanasema kwamba kutokuola haiko tu yote tu tabia, kwa kuna kwa tena ingine tena wakati yenye Mungu anaweza sababisha pia fulani afikie mu lengo fulani pour que aole, kuko plan de Dieu, na kuko ingine tena mais comportement ya pia tena inaweza tuma tena asiole mapema. Maana vya mingi kwa vya kuongea wakati yenye Mungu atatupatia wakati tutaongea vya mingi sana.
Ndio, asante. Huko oui, mpatie micro, wakati nakimbia naona tuko saa zinaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana mjakazi wa Bwana.
Kwa majina mimi njo Datuma, niko na mtoto moya.
Ndio.
Ulizo niko nataka uliza njoo hii kungambo yetu shie ba jeune fille na kungambo ya ba jeune garçon.
Ndio.
Ba jeune fille yo wakati bako kwa intérêt. Vile vile na ba jeune garçon ya wakati nao bako kwa intérêt. Jua nini niseme vile? Huko kaka tapenda pende fille. Anapenda ule fille, fille naye anampenda. Tunapendana. Mule mkupendana, ule kaka tapenda nini? Sasa kwako fille. Anakomande. Ndakia kwenu. Lakini mimi napenda kuku ya kuchomewa.
Mjitayarishe.
Ujitayarishe.
Ndio.
Sasa huku pato ya kwako fille iko chini. Habana uwezo ya kuuza ile kuku bamchomee. Mejule kaka kwa intérêt, sasa fika kule alipanga commande ya kuku. Anakosa kuku. Hata alikuwa na nia ya kuoa. Meju alikosa kuku hata oa.
Au ule dada anapendaka tuseme anapenda tembelee kwabo garçon mbele ya wakati huku kwabo garçon hawamjue, hawana tani ya kusema wamjue. Mejuu ya kujipendekeza wamone mkazana mwema, anajifanya wa kujipendeza kule.
Kondoo.
Mara moja anasoma tabia yake yote, bakisha msoma yeyote na nguvu ya kumuoa inaisha. Sasa sie mafie tufanye nini juu tuolewe?
Ndio. Ni question ya bien kabisa.
Bon mzee, hapa kunani nilikuwa na question nyingine ya mwisho. Nilikuwa natauliza est-ce que bafille nao wanapaswa kuwa na macritère? Si oui, pourquoi? Si non, pourquoi? Na ingine nitauliza est-ce que il existe une jeune fille wa mtoto moya?
Okay.
No. Ila ni mama. Na mimi naweza kujeni.
Ni swali.
Okay.
Lakini da Bernadette yasema nimusikie kabisa.
Sijue kama okay.
Oui.
Pana conseil.
Avant aseme mimi nitauliza na mimi kidogo.
Ndiyo.
Kwa ile tu question ya datuma. Bo somo yetu inasema kwa nini vijana wa sasa waingie mapema katika ndoa.
Ndio.
Bo unashikutana tuseme sote mie mimi natumika. Mimi nakutanana na kaka, oh dada mimi nakupenda, mimi nakupenda, unanipenda sawa. Ya kwanza naanza kuuliza, unatumikaka kazi gani? Salaire yako ni yae? Ah, salaire yae. Kisha sara ndevu nasikia nakwambia utaenda niuzia nini? Twende kuserena, twende hapo. Pale ndeza jicomporter aina mimi napenda niolewe mbio.
Ndio, asante.
Hapa madépenses.
Oui, da Bernadette, karibu.
Bwana asifiwe.
Tunyamaze tusikilize wale walishatutangulia.
Asifiwe sana. Ndio.
Karibu.
Na mimi nitasema de ma part. Kwanza ndaanza na Julienne ili alisema kulomba itakupunguzia kwanza heshima kwa kiani. Kama atajisikia kukupatia, akupatie na haukumlomba. Gisi Gra alisema akapita quelque part anaona hii kama ni kiato kama ni jipe nisipendeza mtu yangu akakuletea utakatala, me usiseme ndalomba. Ikosa mega ile baba sina ile ni ya mubaya kwanza.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Ingine ya pili, hii ya kusema wanakuitaka hauwezi enda ongea na garçon kwabo, wanakuita ku quelque part, ila iko mlango ya kuanguka facilement. Juu itakuwa nguvu akwambie tufanye hivi na iko mwao au iko kwenu. Me mkakuwa quelque part mtafikiaka tu kuanguka. Bakikuwa na katala na bacha tu wako watakuya. Na ingine hii ya kusema mimi na vala vya mrefu ndio siwezi olewa ni bongo. Kama Bwana anakupenda, kwanza ile kuvala vya mrefu ni heshima yake, juu nafichika kwanza. Atakuwa na besoin ya kuona vile vile vinafichikiwa. Mimi viko wazi hata vitamania, juu anavionaka kila siku.
Ndio.
Kwanza tunaweza chapa pale.
Asante. Oui, papa siko naona wakati nakimbia sijue. Kesho ziko za mingi nawaza ziko hata sekanti pale.
Okay, ma question zote tunamaliza bishakuwa nazo.
Ndio.
Mais tunatafuta kuleta conseil par rapport na débat yetu selon Mungu mwalituumbaka na selon mwanadamu. Kwa kusema na kwa kumalizia tunasema il y a quelqu'un qui ne t'aime pas, qui veut détruire ta vie.
Ndio.
Il veut que tu crois ses mensonges pour te renseigner sur lui. Tutasoma Luc, Jean. Tunaweza kusoma Jean, mais mtaisomea hata kunyumba. Jean 8, 44. Le plan de Dieu est que le sexe soit réservé uniquement pour les personnes mariées.
Marié, ndio.
L'une à l'autre, Dieu est celui qui t'a créé. Donc, Mungu hawaruhusu kijana, binti au mvulana Fanya relation sexuelle. Wanaoruhusiwa ni mume na mke basi.
Ndio.
Ukiifanya kinyume ya pale, unamkosea aliyekuumba.
Asante.
Iwe kwa tamaa zako, iwe kwa kudharau, iwe kwa sijui niseme nini, unamkosea aliyekuumba, kwa sababu aliyekuumba anajua mpango yenye iko nayo kwa ajili yako. Il est créateur du sexe, il a fait bon, il sait ce qui est bon pour toi et ce qui est mauvais pour toi.
Ndio.
Hiyo tuko naelewana. Aliyekuumba ndio maana yake mzuri kwako.
Tabia mbaya.
Kila mwanadamu, kila bila kutosha binti au kijana, iko na valeur mbele ya Mungu.
Ndio, amen.
Quel que soit gisi mnawakamata leo mabinti na kuwadharau, lakini mbele ya Mungu tuko na valeur hii
Moja.
Tusijigambe juu Mungu alitufanya kuwa vichwa ya wake na mara moja tuwafanye watu wa kukanyangiwa. Nao pia wana roho, wana nafsi. Nao pia wana uchungu na maisha na consequence ya ile mapenzi. Mara mingi narudiliaka wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu utamtia mimba, anaacha masomo, unaendelesha masomo. Anabaki nalea mtoto, wewe uko unachumbia wengine wafie. Lakini usisahau ya kwamba aliyemuumba anahesabu thamani yake. Na kila mwanaume na mwanamke, sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Hakuna aliyeumbwa kwa mfano wa nyama na hakuna aliyeumbwa kwa mfano wa maji wala mlima. Sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na wajibu nyie bote kusema hivi, mapenzi kukwambia na kupenda haiko synonym ya kusema tulale na wewe. Hapana.
Kabisa.
Haiko synonyme ya kukugeuza ukuwe bibi yangu. Nisikilize.
Ndio.
Haiko kusema napenda huyu binti inakuwa synonym ya kufanya nini? Ya kulala naye. Hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni uongo ambao shetani ameingiza ndani ya vijana, wanaitumia kwa lugha ya kusema na kupenda, lakini objectif kabambi ni anatafuta kikoleza, akwe na kikoleza. Anaangalia hesabu ya masomo, anaangalia miaka 4 iko mbele yangu ya kusoma. Mwa miaka 4 tu mimi nalala kulamuka. Anaangalia 12 mois, anaongeza ile tu, anasema hapana, ndo Mungu. Mimi natafuta mwanamke. Anakuchumbia na wewe na miaka 4 ya kufanya nini? Ya kusoma. Mabinti, msiwaombe vijana chochote, kwa sababu nao wamejua siri ya kuweza fie ni kumpatia kitu. Tukisema tudéfinir définition ya mapenzi, kila mtu ataleta définition yake. Nani mwana définir kweli? Mwana définir kweli juu ya mapenzi ni yule aliyekuumba. Ile ingine yote ni elimu, na kila mtu anadefinira kitu par rapport na déception alipata, par rapport na gisa aliishi mapenzi. Jambo lingine ningewaambia ambalo Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote asidharau nini? Asidharau ujana wako. Atakayetaka kudharau ujana wako Ambia yeye afike. Hatujui atakayeolewa leo na hatujui atakayeolewa kesho. Hakuna anayejua ataolewa kesho wala kesho yake. Kwa muda atakaokuwa nao, tutaangalia kama Mungu atatupa neema. Kupata muda mrefu naweza kuwapa historia ya kumuoa madamu yangu, sawa, na kaparcours kidogo nilipitia mbele, lakini kwa sababu muda iko kidogo, tumalizie hapa na Mungu atubariki.
Amen.
Mzee atukusikie.
Amen, amen.
Amen.
Nawaza tunafika mwisho. Ha? Sasa zinakimbia na 18h itatuendelea huko.
Na mzee.
Ha, vitu viko butamu, haiko vile. Mena kisi vitu viko butamu, ma question ziko hapa. Écoute-moi, ma question ziko hapa. Tunafanyaga kit de jeûne chaque fin du mois. Ça va? Donc pour dire que hizi ma question zinawekewa zitakuwa répondu le mois prochain. Ça va? Donc tujiprépare. Haiko vile. Juu hapa hatutatoka bandugu. Ha? Ona sasa kwa 18h. Huko bafie benye mko mnasema hivyo baada kupigia bazazi, vous voyez. Donc mutu razi, mutusamee. Ile question yako ujiattendre siku nyingine. Ndajikala tuiprogramme mbele kidogo pour que tusipoteze fil d'idée. Haiko vile.
Naweza saidia
Kuepuka.
kuepuka kuleta haja mbele ya wakati.
Ndio ile itakuwa kesho yako ya kwanza tutaanzia hapo.
Iko na maavantage na ma désavantage.
Ndio iko na Aisha iandika deja, usiwe na hofu, sawa?
Tukisema sasa hivi saidie wengine wanafanyaka vile.
Wakati ujifunge kamba, ujichunge sana poke ile nyingine ukuwa hapa, sawa? Tuko na contact yako tutakuita. Haiko vile. Ujikaze ukue pale. Basi tutashimama na wageni wote, tuko tuka kitu kadogo, mtatusamee. Mtaona Julien iko hapo. Nikakinywaji bageni. Watoto ya nyumba wanajua siri ya nyumba. Basi tutashimama tushukuru Mungu. Tunaalika Papa Sibo, Papa Chimanga, karibu. Ungepita mbele ingekuwa ya lazima papa. Tumesha kuona mambo ambao natukumba sisi vijana, baba yangu. Utuombee Mungu. Huko mtu mwenyewe saa zimoya yao ajue ana franga. Mwingine iko nazo me iko na tamaa mbaya tu. Utusaidie mzee, sababu pasipo Mungu hatuwezi kuweza kitu. Kuna kwa wengine nao hawana makazi, unajua gisi roho itakuongoza baba. Tufunge macho.
Tuombe Mungu. Alfa and Omega, tunakutapa na tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa hii teme ya leo ambayo inakamata kila mtu na mtu ambaye anakuwa mahali hapa.
Karibu.
Tunakutapa na kuinua wewe Mungu ambao ulisema kwamba il n'est pas bon que l'homme soit seul, il fera une aide semblable à lui, Seigneur Père de gloire. Kwa maana ulijua kwamba wakati mume yuko peke yake atateseka na atahangaika mwenyewe. Ulifahamu ya kwamba vitu ambavyo vinakuwa ndani ya mume inaomba viende kwa mke ipate kwa msaada kwake Bwana. Muumba wa mbingu na dunia, tuko mbele yako kwa maana tuko hapa kama vile kazi ya mikononi mwako. Le véritable potier ni wewe Mungu ambaye unaumba mwanadamu na unafanya mwanadamu tena kulingana na mawazo yako na nguvu yako Bwana. Njoo kwa maana kupitia haya mahubiri ya siku ya leo Bwana, iwe faida kwangu, iwe faida kwa huyu dada na kwa huyu kaka ambaye yuko mahali hapa. Na hii neno iende kutubadilisha Bwana. Kama vile Daloya anatemanya anasema kwamba haya mafundisho yanamfunulia mengi, ni hivyo hivyo anafunulia mengi kwa watu wengine ambao wanakuwa mahali hapa, kwa maana kila na mtu anapata iliyokuwa ya kwake. Wanatufunza kwamba kitu ambacho kinasababisha ni udhaifu. Ndiyo unasema kwamba mdhaifu ana haki ya kukula. Bwana Mungu aende kufungua kazi kwa wakaka, uende pia kufungua kazi kwa wadada Bwana, mwa aina yoyote Bwana. Ni wewe Mungu ambao unaumba watu na ni wewe Mungu ambao unabariki watu. Uliahidia kanisa ya kwamba ni mwaka wa baraka Bwana. Tunakuomba hiyo baraka ambayo uliyoyasema ndio ipate kuonekana mahali hapa, kazi ipate kuonekana mahali hapa.
Wewe peke yako Bwana utangulie mbele yetu kwa kupigana kila vita yote ambayo shetani anapanga mahali hapa Bwana. Kwa maana shetani anapanga ama watu ambao wanapanga ili watu wasipate kuburudika ama wasikuwe na salama ndani ya nyumba zao. Mungu wa mbinguni, uende kufungua maonyo kwa kila mtu ambaye anakuwa mahali hapa Bwana. Haletaye pesa kwa mwanadamu ni wewe Mungu, hapanaye kazi ni wewe Mungu ambaye uliumba mbingu na dunia Bwana. Tunakuomba Bwana uonekane kwa kutenda makubwa na maajabu. Bariki huyu dada, bariki huyu kaka, bariki nyumba zetu Bwana. Tunaharibu kila nguvu yote ya giza ambayo diablo anaweza kupenda kutia mahali hapa, ili watu wapate kuingia mambo fulani fulani ama pepo ya uzinifu ambao inaweza kuingia kwa dada na kwa kaka, ili wasifikie kulengo ya kufanya ndoa kwa maana salama Bwana. Utukufu na uwezo wa kuendelea kuonekana. Bariki pia mhuduma ambaye anatuhudumia kwa siku ya leo Bwana. Peke yako uendelee kumwongezea maarifa na ufahamu ya neno lako Mungu wa mbinguni, ili apate kuwa na uwezo wa kuhubiri watu ili wapate kufanikiwa kiroho na kimwili. Hatuna na mwingine Mungu ambaye tunaweza kuita ni wewe ambaye uliumba mbingu na dunia. Bariki kwa jina la Yesu Masia, amen.